Bongo, nyumbani kwanza.
Najua dunia inasubiri kwa hamu ujio wa Squid Game Season 2 bana, kama ambavyo tunaelewa Season 1 ilivyotingisha ulimwengu wa kifilamu once ilipokuwa premiere na Netflix Septemba 2021 na kuweka record over record over record, na maswali yakabaki, Season 2 inarejea lini bana? Na baadaye director and producer wa mzigo Mr. Hwang Dong-hyuk akaja kuconfirm mapema mwaka jana kuwa mzigo utarudi tena kwenye TV mwakani 2024. Na najua ni wengi pia tutamani kujua nini ambacho kitaendelea baada ya pale ilipoishia kwenye sehemu ya kwanza kwa mwamba and star wa mzigo Seong Gi-hun, ambaye we all know alikuwa ni mshindi wa zile game za mule ndani mjengoni na akafanikiwa kuvuta kitita kirefu kinoma. Lakini baada ya yote yale na yeye pia kuamua kusepa kwenda kuanza maisha mapya sehemu nyingine, alipofika tu airport simu yake ikawa imeita, na alipopokea ni nani mwingine kama sio frontman ambaye alimcall akimtaka akashiriki tena kwenye games nyingine za Squid. Lakini swali likabaki, ni nani huyo frontman this time? Ni yule Hwang In-ho, mwamba ambaye ndo alikuwa akivaa mask all the time. Na baadaye pia tukaja kujua kwamba kumbe jamaa alikuwa ni askari wa zamani wa Korea na kaka wa Hwang Jun-ho, na yeye pia akawa ametumika kwa siri kama kivuli cha yote ambayo alikuwa anaendelea illegally kwenye jumba lile la Squid Game. Na kama sio yeye Hwang In-ho, itakuwa labda yule mzee Ilnam ambaye siku zote aliplayed fair kwa kujifanya yeye pia ni mshiriki tu, kisha baadaye tukaja kuona pia ameuawa baada ya kufeli kwenye game dhidi ya Song Gi-hun, na baadaye tena tukaja kujua kwamba haya yalikuwa ni maigizo tu na yeye ndio alikuwa hasa the man behind all these horrific games mule ndani ambazo zilikuwa zinaendelea. Na swali sasa ni yeye ndo kampigia tena simu Song Gi-hun kwa maudi tena mjengoni kwa season 2 au ni mtu mwingine? Sasa hapo ndo kuna hifadhi popcorn zetu kusubiri season 2 bana.
이러면 안 되는 거잖아. 우리끼리 이렇게 죽이면 안 되는 거잖아.
게임을 거부하는 참가자는 탈락으로 처리된다.
Lee Jung-jae aka Seong Gi-hun, huyu alikuwa one of the main character kwenye mzigo Squid Game. Unaambiwa huyu mwamba alivuta mkwanja mrefu mara 7 zaidi ambavyo alilipwa Park Hae-soo, lakini pia ni mara 12 alivyolipwa Jung Hae-yeon na mara 20 hadi 30 yalivyolipwa baadhi ya characters wengine ndani ya mzigo Squid Game. Yani kifupi, mwamba alivuta mkwanja la kutosha mule ndani. Kila sini moja ambayo ulimuona huyu mwamba mule ndani alivuta dolari za Kimarekani 344,000, zaidi ya milioni 800 za Kitanzania kwa kila episode. And mind you, ziko episode 9 mule ndani, so zote hizo ukizipiga mahesabu approximately ni kama alivuta dola za Kimarekani milioni 3 hivi, zaidi ya bilioni 7 za Kitanzania. Wow. Upande mwingine ni Park Hae-soo, mshiriki namba 218 kwenye jumba la Squid Game, ambaye pia ni one of the main characters na mmoja wa washiriki ambao stori yake iliwavutia wengi, hustling na mama yake, kutoroka chuo Marekani, madeni hadi final kujikuta ameingia kwenye jumba la Squid Game kujaribu bahati yake kwenye kusaka ule mkwanja. Sasa huyu mwamba naye pia kikawaida kuportray nafasi yake hii, alivuta pia mkwanja wa kutosha kwelikweli. Kila episode ambayo ulimtazama huyu mwamba alilipwa dola za Kimarekani 48,000, zaidi ya milioni 110 za Kitanzania, na ziko episodi 9 ambazo amecheza, so ukipiga pia mahesabu alivuta zaidi ya dola za Kimarekani 438,000, zaidi ya bilioni 1 za Kitanzania. Mzigo uliingia kwenye akaunti yake baada ya kumaliza tu shughuli ya kucheza mzigo. Kuna ule bibia anaitwa Jung Hae-yeon, mshiriki namba 67 kwenye jumba la Squid Game. Huyu bibia hajalipwa kiasi kikubwa sana kucheza kwenye nafasi yake ambayo alicheza kwenye series ya Squid Game, ukikompea labda na Lee ambaye alilipwa zaidi ya bilioni 7 za Kitanzania, ukikompea pia na Park Hae-soo ambaye alilipwa bilioni 1 pia za Kitanzania. Lakini kwa ubibia, licha kwamba kuvuta mkwanja mrefu sana, ila kiukweli kabisa aliiwini mioyo ya watu wengi kwa namna ambavyo alicheza na kuvaa uhalisia, hali ambayo ilipelekea akavuna mamilioni ya followers na saa 24 tu tangu ambapo aliachiwa huu mzigo. Lakini kifedha pia sio haba, alilipwa zaidi ya milioni 400 za Kitanzania, dola za Kimarekani 180,000 hivi kucheza mzigo mzima ule, na kimahesabu ni kama vile alilipwa kwenye kila episodi moja ya milioni 34 hivi za Kitanzania, si haba. Lakini mmoja ya watu ambao wanatia huruma zaidi kimalipo kwenye series hii ya Squid Game compare na waigizaji wengine ni yule mzee Ilnam ambaye baadaye tukuja kugundua kwamba ndo alikuwa the man behind the struggles za ule mchezo kwenye Squid Game, japo mwanzo pia akajifanya kuwa ni mshiriki na akapewa namba moja ya ushiriki. Sasa huyu mzee na wengine ambao walicheza kama extras kama vile Abduli Ali ambaye ni mshiriki namba 199 na wengine wengine wale, inakadiriwa walilipwa dola za Kimarekani 100 hadi 480, yani kama 200,000 hivi za Kitanzania kwa kila episode mpaka milioni 1.
Ni vile tu inategemea wingi wa episode ambazo unakuta umecheza. Kama umecheza moja tu basi laki 2 hivi, kama umeongeza ongeza basi mkwanja unakuwa unaongezeka zaidi. So kama ulikuwa ufahamu, basi hivyo ndo namna ambavyo waigizaji kwenye mzigo wa Squid Game walivyovuta mikwanja yao kuportray kwenye characters ambazo ulishuhudia. And as I told you, pia season 2 iko njiani kutoka, na director pia alisha confirm kwamba ni mwakani, hakusema tarehe, lakini ikifika tu Januari 2024 tegemea muda wowote Squid Game season 2 kuwa tayari imeshatoka ama kutarajiwa kuingia sokoni bana. Kama unataka mizigo kama hii kusimuliwa vitu vya ziada na pembeni pembeni, hii hapa inaitwa Insight. Subscribe hapa uweze kuwa karibu kupata ufahamu wa yote ambayo yanahusu masuala ya kifilamu. And mimi naitwa Rahul Khan.
ST Bongo, nyumbani kwanza.